Tazama, Mungu ananisaidia, Bwana ananitegemeza mimi. Kwa moyo mkunjufu nitakutolea sadaka, nitalisifu jina lako, e Bwana, maana ni jema. Na tunaanza ibada ya misa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wakristo wapenzi wenzangu, Mungu ni mwema na kila wakati. I love Jesus. Jesus loves me. Ndugu na dada zangu, katika Jumapili hii ya 16 mwaka wa kanisa, mwaka A, maandiko matakatifu yatatuhimiza sana na ni changamoto kubwa kwa ajili ya kila mmoja wetu. Kwangu mimi kwa namna upekee, kwa kibinafsi. Swali kuu ambaye ingetupasa kanisa mama yetu angependa sana tutafakari siku ya leo ni kuhusu Mungu Baba yetu aliyetuumba, ambaye hana haraka kwa kuhukumu, lakini ana haraka zaidi kwa kuokoa nafsi zetu, roho yetu. Mungu ni mwema. God is not in hurry to condemn, but is very much in hurry to save us. And that's the reason why he allows the weeds and the weeds to grow together with patience, mercy, and love until the last day. Wapi malaika watakusanya magugu na kuichoma, na ngano na kuziweka ghalani. Mungu ni mwema. Na kwa nini nimesema maandiko matakatifu yanakuwa changamoto kwetu sisi wote siku ya leo? Saa hii tukitazama yale inaendelea ulimwenguni, hapa kwetu Kenya, hata Kongo, na tukijaribu kuilinganisha, tunapotafakari maandiko matakatifu tunapata jibu. Wache nijaribu tu, joking. Nikifanya hivi kulingana na siasa tunajua nasema nini. Nikifanya hivi ni nini? Ah, you see? Na nikifanya hivyo, na mtu akisema one term tunajua wapi hapo. Two term tunajua wapi hapo. But despite of that, even of late, maybe leave alone about the leaders of the world ambaye wanajivunia kwa kuwaua viongozi wale ambaye hawastahili, they are evil, a threat to the humanity. They talk about it openly. That's I have killed that one and that one. I get thrilled when I hear that, when I see that on TV. Na inapofika hapa kwetu na siasa yetu, sisi wote tunasema alituletea tutamuonyesha. Na jana tu juzi tuliona uchaguzi wa Ol Kalou. Halo, mimi si mtu wa siasa. Na juzi tu tuliona hapo askofu Mapadri ngapi? 7. I'm not here to defend evil, wrongdoing, but we have got to learn from God. Because at the end of the day, history belongs to God and He is the judge. But what kind of judge? The one who allows the weeds and the wheats to grow together with patience, mercy, compassion, and love, if you want to put it like that. Na Mungu anatuachia nafasi kwa sababu anaamini ya kwamba there is a possibility of repentance, salvation in every human person. Na ndio maana hata Paulo mtume katika somo la pili tutasikia, ambaye anatuhimiza ya kwamba ni Roho Mtakatifu anatuombea kwa Mungu. Wakati alikuwa Saul, hakumgundua Mungu wa Israeli ni nani, lakini alipokutana na Yesu Kristo alikuwa mshahidi wa Injili ya Kristo mfufuka. Mungu ni mwema. Pengine hata leo kama sisi ni Wakristo ni kwa sababu ya yule alikuwa adui na baadaye akafanya nini? Akaokoka, na sisi tukapokea Injili kwa ajili yake. So my dear brothers and sisters, let us not be in hurry to condemn. Let us not put people in a basket and bury them. Kwa sababu there is always a possibility of change, repentance ndani ya roho ya kila mmoja wetu. Sione mtu ati oh, huyu ametoka mlima, watu wa mlima wanakaa hivyo, hakuna kitu ingine atasema. Ati huyu sijua ametoka lake, watu wa huko wanakaa hivyo. Sijui huyu ni wa Kisii. Give the people a chance. There is a possibility of conversion in the hearts of each one of us. Basi ndugu na dada zangu, kwa hiyo nia tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Hekima ya Suleimani. Hakuna Mungu mwingine ila wewe, ambaye unavijali vitu vyote, hata utakiwe kumwonyesha kwamba hukumu pasipo haki. Maana nguvu zako ni chanzo cha haki, na utawala wako juu ya vyote unakufanya uwe ukivihurumia vyote. Naam, huwaonyesha nguvu wasiouamini uwezo wako mkamilifu, na kuulaumu ujasiri wao waujuao. Lakini wewe, mtawala wa nguvu, unahukumu kwa upole na kutuongoza kwa huruma nyingi. Maana uwezo unao wa kutenda utakalo wakati wowote. Kwa njia ya kutenda hivyo, uliwafundisha watu wako kwamba mtu mwenye haki lazima awe mpenda watu, nawe ukawafanya watoto wako kuwa na tumaini njema, kwa sababu huwajalia kutubu juu ya dhambi zao. Neno la Bwana.
Pili. Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi. Ndugu zangu, Roho anasaidia udhaifu wetu. Hatujui jinsi inavyotubidi kuomba. Roho mwenyewe anatuombea sisi kwa maombi yasiyosemeka. Lakini Mungu achunguzaye mioyo ajua nia ya Roho anayewaombea watakatifu kwa Mungu. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Mathayo. Wakati ule Yesu aliwasimulia mfano mwingine akisema, ufalme wa mbingu umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika shamba lake. Lakini watu walipolala usingizi, adui yake akaja akapanda magugu kati ya ngano, akaenda zake. Miche ilipomea na kuchanua, magugu pia yakaonekana. Hapo watumishi wa mwenye shamba wakamwendea na kumwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika shamba lako? Basi limepataje magugu? Akawaambia, adui amefanya haya. Watumishi wakamuuliza, Je, wataka twende kuyakusanya? Akasema, la sivyo, msije mkang'oa ngano pamoja na magugu mnayotaka kukusanya. Acheni mbegu zote mbili zikue pamoja mpaka wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunaji, kusanyeni kwanza magugu, mkayafunge matita matita na kuyachoma moto, na kisha Hapo kusanyeni ngano ghalani mwangu. Akawasimulia mfano mwingine akisema, ufalme wa mbingu umefanana na mbegu ya haradali aliyoitoa mtu akaipanda katika shamba lake. Nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata ndege wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Akawaambia mfano mwingine, ufalme wa mbingu umefanana na chachu aliyoitoa mwanamke, akaichanganya na pishi tatu za unga, hata wote ukachacha. Hayo yote Yesu aliyasema kwa makundi ya watu kwa mifano. Pasipo mifano hakusema nao. Ilikuwa hivyo ili litimie lile lililosemwa na nabii, nitafumbua kinywa changu kwa mifano, nitatangaza yaliyofichika tangu mwanzo wa dunia. Kisha Yesu akayaaga makundi ya watu, akaenda nyumbani. Huko wafuasi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie ule mfano wa magugu shambani. Akajibu akisema, mtu apandaye mbegu njema ni mwana wa mtu. Shamba ni dunia. Mbegu njema ni wana wa ufalme. Magugu ni wana wa mwovu. Adui aliyepanda ni Shetani. Mavuno ni mwisho wa dunia. Wavunaji ni malaika. Basi kama magugu yanavyokusanywa na kuchomwa moto, ndivyo itakavyokuwa mwisho wa dunia. Mwana wa mtu atawatuma malaika wake, nao watakusanya katika ufalme wake makwazo yote na watenda maovu, na kuwatupa katika tanuri ya moto. Humo mtakuwamo kulia na kusaga meno. Hapo waadilifu watang'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Aliye na masikio na asikie. Injili ya Bwana.
Wasomaji tujaribu kusoma polepole, na nashukuru kwa wasomaji wote wamesoma waziwazi polepole, hata Zaburi. Wapi makofi yetu sisi wasomaji?
Asanteni sana.
Haya, kama vile tulivyosema mwanzo wa ibada takatifu ya misa hii, ya kwamba maandiko matakatifu ya siku ya leo Jumapili takatifu ya 16 mwaka A yanatuhimiza sana na yanatupea changamoto kubwa, hata kwangu mimi mwenyewe kwa kibinafsi, nikiwa padri nimesimamia parokia. Wapi inatupasa tuige mfano wa Mungu aliyetuumba. Na ni mfano gani? Kwa sababu Mungu aliyetuumba, Baba yetu, ana nguvu yote, mamlaka yote, na anatawala vyote, lakini hana haraka wala upesi kwa kutuhukumu, kuhukumu wakosefu, lakini ana haraka zaidi kwa kuokoa nafsi zetu. God is not in hurry. God our creator, the mighty God, the Lion of Judah, the Ebenezer, depending on how we call him, Yahweh, has dominion over creation in power and strength. Yet he is not in hurry to condemn, but he is very much in hurry to save us. Does that speak to you? Very much. And that's the reason why ingetupasa tuige mfano wa Mungu aliyetuumba. Na tunapohukumu ndugu na dada zetu, tuwahukumu kwa upole, uvumilivu, the compassion of God, mercy. Because at the end of the day, history belongs to God and He is the judge. Na ndio maana nilisema tunapotazama ulimwengu, dunia yetu ya leo, maisha yetu, kwa makini na unyenyekevu mbele ya Mungu, tutagundua namna gani bado tuko na kibarua kubwa ili tuweze kuwa Wakristo. Na ndio maana hekima ya Bwana inatuambia kwamba watu wenye haki, mtu mwenye haki anawapenda watu. God is good. Na mwenye haki ni Mungu. Ndio maana anapenda watu, anatupenda. Na nilikuwa nasema kila mara nikiangalia TV namna gani viongozi wa mataifa wanajivunia ya kwamba niliua yule na yule na yule kiongozi mwingine kwa sababu ni watu wabaya, mtu mbaya ambaye is a threat to the humanity. I really get cold. How can you speak like that?
Nipeleke na moshene ati oh, Father alisema uamuzi wa askofu wa Malalat ni mbaya. Hapana, sijasema hivyo. Mungu ni mwema. I am not here to defend immorality and evil and sin. But I am here to advocate that, to preach that it is our responsibility and duty to try our level best to imitate God, our Creator, if we want to become good Christians. Kwa sababu Mungu hana haraka kwa kutuhukumu na anatuhukumu kwa haki. Nguvu zake zote. Semwaje hapo? Wache nirudie. Hata utakiwa kumwonyesha kwamba hukuhukumu pasipo haki, maana nguvu zake ni chanzo cha haki. Nguvu zake Bwana ni chanzo cha nini? Cha haki. Na utawala wako juu ya vyote unakufanya uwe ukivihurumia vyote. Beautiful. Nguvu zake Bwana zote chanzo zake ni cha haki. Na kwa sababu ya hiyo, because of his power, is able to forgive everyone. You know, that tells me that our power, authority, mandate we have are all limited. Mamlaka yetu is very limited. That's why we want to display, hello, how powerful we are. Kwa sababu nguvu yetu na sisi wenyewe ni watu wadogo sana kulinganisha na Mungu. Na ndio maana tunapopewa, we are like, we want to display. You know, even me as the father in charge, many times when I have to take major decision, I ask myself, ni John Paul aliamua ama ni Bitia? Mungu ni mwema. Unajua ukija kwa ofisi yangu unampata John Paul,
Hakuna vita.
Utafurahi, utasmile unapotoka. Lakini ukimpata Bitia
ile siku unakuja, we are going to
quarrel. Mambo itakuwa tofauti. That's the thing. How do we judge our brothers and sisters? Mtu anakuja kwako kwa sababu umejua tayari huyu ametoka mlima, huyu ametoka sijui wapi, pande ile. You put the person, everybody, in a basket or sack, then you buy the person. That not Christian. Na ndio maana nilisema hata Paulo mtakatifu ambaye anatuhimiza katika somo la pili, Roho Ya Mungu anasaidia udhaifu wetu. Na huyo Roho mwenyewe anatuombea sisi kwa maombi yasiyosemeka. Mungu ni mwema. Sometimes it's very good, important to stick with the word. Badala ya kusema mambo mengi, hekima ya neno la Mungu itakufunulia yote. Lakini Mungu achungaye mioyo ajua nia ya Roho anayewaombea watakatifu wa Mungu. Sikia, Paulo mtakatifu wakati alikuwa Saul hakumtambua Mungu wa Israeli vizuri, kwa sababu hakumtambua mwanaye Yesu Kristu, Kristu mfufuka, kama Mwokozi. But still, even though he was an enemy of Christians, alipokutana na Yesu Kristu akaokoka na akawa mshahidi. Na kama sisi leo ni Wakristo, ni kwa sababu ya Paulo mtume na mtakatifu ambaye alikuwa adui, leo amekuwa mshahidi. You see the pattern? Kwa hivyo tusiwafungie ndugu na dada zetu milango. Let not put a full stop, because there is always a possibility of conversion, salvation in the heart of every person. And I would like to submit to us that God created us, our souls, for Him. Mungu alituumba kwa ajili yake. Mungu ni mwema. Na tukiongea historia kidogo, you know, the book of wisdom was written in Greek. The writer was from Alexandria and he wrote it in Greece. And the language he used was Greek at around the year 30, 40 before Jesus. And the purpose of his book in regard to the life of Greek, it is all about philosophy, seeking the wisdom of God. Na ijapokuwa Wayahudi hawakuwa na shaka yoyote ya kwamba hekima ni ya Mungu, lakini waliangalia watu wa mataifa kama watenda maovu, wenye dhambi, kafiri, those who do not know anything. Mungu ni mwema. Na ndiyo maana mwinjilisti anawa challenge ya kwamba mkijidai ya kwamba ninyi ni wenye haki, inawapasa kuwapenda watu wote, just like God, kwamba mtu mwenye haki lazima awe mpenda watu. Sasa wewe, je, mimi na wewe tunapenda watu wote ama bado tuko na ubaguzi? Na ndiyo maana niliweza kusema ya kwamba chanzo ya maandiko Matakatifu ni ya kwamba Mungu hana haraka kwa kutuhukumu, ijapokuwa nguvu zake, mamlaka yote yanayo kwa ajili yetu, lakini ana haraka kwa kuokoa nafsi zetu, na ndiyo maana anaruhusu kwa uvumilivu magugu na ngano zote zimee pamoja. And I was submitting to us, let us not take out the evil in a person in a very aggressive way, as we may run the risk of uprooting even the good seeds that is still fragile in that person. Do you see the pattern? Mungu ni mwema. Unajua ningependa kumalizia hapa kwa sababu maandiko matakatifu ya leo, much can be said about it. Na ningetuuliza tunaporudi nyumbani tuweze kusoma maandiko matakatifu. I can assure you, it will speak wisdom to us. It will speak loud in us. It will sink in us. And then we will begin the journey of becoming good Christians. Na tutaanza safari ya kuwa watu waadilifu ili tuweze kuhukumu ndugu na dada zetu kwa upole, uvumilivu na haki kama Mungu Baba aliyetuumba. Na kwa yale mengi na machache, anaye masikio ya kusikia, nguvu ya kutenda. Mungu ni mwema na sijaleta moshene. Na sasa tutasimama ili tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Na sasa kwa imani, matumaini na unyenyekevu tumtolee Mungu sala zetu mbalimbali za waumini. Na kwa hayo tunaomba.
Baba uishie milele, Njema Baba, twaja mbele zako Baba, tunaleta familia zetu, leta jumuiya zetu pamoja na kanisa letu takatifu lote. Baba Mwenyezi, ulipatia viongozi ili waweze kutuongoza kwa njia inayofaa na kutulisha yale chakula ya kiroho. Ee Bwana, twakuomba.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, ni asubuhi njema, tunasema shukrani kwa kutulinda na kufikisha siku ya leo Baba. Baba, tunashukuru pia kwa kutulinda na kutujalia viongozi wetu hasa wa kanisa na wa nchi. Baba, tunakuomba wazidi kuwapea hekima na ujasiri ili wazidi kutuongoza kwa haki na amani, na kwa hayo tumeomba.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, ulituonesha upendo wako kwa kufia dhambi zetu msalabani. Umetuonesha upendo wako kwa kupitia Injili, kwa kutuonesha baina ya ngano na magugu. Tunakuomba utujalie huo huo upendo ili tuweze kupendana nchini mwetu, manyumbani mwetu, kazini mwetu na ulimwengu kwa jumla. Na kwa hayo tunakuomba.
Ee Baba Mungu Mwenyezi, twakurudishia shukurani Mungu Baba. Twakuomba utupatie neema ili tuweze kuwa na imani na pia la kutangaza neno lako kila wakati na kufuata. Ee Mungu, twakuomba.
Sala ya kutangazwa mwenye heri mtumishi wa Mungu Kardinali Maurice Michael Otunga. Ee Mungu, ulimpa nafasi mtumishi wako Kardinali Maurice Michael Otunga neema ya kuwa mchungaji na mfano mwema katika huduma ya kanisa na kumfanya ishara ya unyenyekevu kwa maskini na wasiojiweza katika jamii. Wakati huo akijinyima na kujitenga na anasa za dunia. Twakusihi kuitikia kwa uaminifu na mahitaji ya wito wa Kikristo, kugeuza nyakati zote na hali ya maisha yetu kuwa nafasi ya kukupenda wewe na jirani zetu kwa furaha na wema na kutumikia ufalme wa Mungu kwa unyenyekevu. Tunakuomba umtendee mtumishi wako Kardinali Otunga sehemu katika utukufu wa mbinguni, ambayo ni ahadi kwa wale waliokuhudumia vyema. Kupitia kwa maombi yake, libariki kanisa, nchi yetu, familia zetu, na utujalie neema tunayoomba kwa unyenyekevu. Ee Bwana, twakuomba.
Kuomba utusikie. E Bwana Mungu Baba mwema sana, tunakuomba kwa unyenyekevu, pende kupokea sala zetu pamoja na sadaka ya mkate na divai kwa njia ya Kristo mwenyewe Bwana wetu.
Kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Mungu, ulikamilisha kafara mbalimbali za sheria za zamani kwa njia ya sadaka pekee ya Kristo. Uipokee sadaka hii kutoka kwa watumishi wako waaminifu, uibariki na kuitakatifuza kama ulivyoibariki sadaka ya Abeli, ili kile alichokutolea kila mmoja wetu kwa heshima ya alama yako kifae kwa wokovu wa wote. Na tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulivifanya vitu vyote vya ulimwengu na ukapanga majira na nyakati. Ulimuumba mtu kwa mfano wako na ukaweka chini yake viumbe na maajabu yako, apate kuvitawala kwa niaba yako vyote ulivyoviumba na kukusifu bila mwisho katika maajabu ya kazi zako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote tunakusifu tukiimba kwa shangwe na furaha. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu."
Hili ni fumbo la imani. Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Filipo pamoja na wasaidizi wake Daudi na Obedi na waklero wote. Kumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote, daima na milele.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na nguvu na utukufu hata milele. Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu na wapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani.
Sala ya Jamaa Takatifu. Mungu wangu.
Moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Tuombe. E Bwana, tunakuomba kwa wema wako uwe nasi taifa lako, na sisi uliyetulisha mafumbo ya mbinguni, utufanye tuondokane na maisha ya zamani, tuingie katika upya wa uzima. Na tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mungu ni mwema kila wakati. Jumapili nyingine njema ya kurudisha bahasha za zaka. Tunaombwa kujaza maelezo
Ni mwema na kila wakati. Hii assignment ni yetu wana CMA kwa idhini ya baba paroko na baba dekania wetu Outer Ring Deanery. Tuko na matangazo mawili muhimu. Tarehe 7 mwezi wa 8 itakuwa Ijumaa. Tumealikwa na vijana wetu wote wa Bacon Boys, wale ni wa miaka 9 mpaka 17. Itakuwa ibada ya misa kule St. Faustin Msongari, na tungeomba, tuko na Bacon Boys promoters Mwalimu Bile Wandera, Frederick Wesonga katika kikao hiki chetu na wale wengine katika parokia yetu. Tukimaliza hii misa, tungeomba wazazi tupitie kwa ile meza ya CMA ili tuweze kuandikisha. Tungeomba tutaenda kama parokia kwa sababu ni mwongozo wa CMA program zile ziko katika Archdiocese of Nairobi. Hiyo ingine ni ya wanaume ya SDP, sitaongea mengi. Finally, tuko na masomo leo, formation class ya wale wako kwa masomo. Wewe ukiwa uko hapa, jaribu tupatane pale saa 8 na tutakuwa na mwalimu wetu. Mwisho kabisa tuko na matanga ya mwana CMA wetu na mke wake. Kama parokia ni pigo kubwa, kupitia kwa padri wetu na chaplain wetu, mzidi kutuombea ili tuweze kupata faraja kwa hiyo familia na sisi wote. Ni jambo imetupata kwa ghafla. Asante.
Asante sana Bwana Francis Njia kwa ripoti hiyo. Na sasa tusikilize matangazo, ikiwa ni Jumapili ya 16 mwaka ni A. Wale wote waliojiandikisha kwa mafundisho ya dini ya watoto, vijana na watu wazima wa
Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Enendeni na mkatangaze Injili. Jumapili njema kwa nyote.